Hizi ni Fikra za Kijamii zilizoandaliwa na MAHSEN SULEIMAN, zikiwasilishwa na Aryan Simba.
Nitaomba masikio yenu vijana wenzangu na jamii kwa ujumla, nipate kuongea mawili matatu hapa kuhusiana na swala zima la maadili yetu. Lengo sio kwa sababu ya kumlaumu ama kumsema mtu, bali ni kuweza kuangazia yale mambo yanayosababisha mmomonyoko wa maadili tulioachiwa na wazee wetu, ili na sisi tuyache kwa vizazi vinavyokuja. Na kusihi ungana nami katika makala haya tangu awali mpaka aheri. Mtayarishi ni MAHSEN SULEIMAN na msimulizi ni Aryan Simba. Mmomonyoko wa maadili upo katika jamii zetu na unazidi kukua kwa kasi, kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka kijamii. Na tulioathirika zaidi na hili ni sisi vijana ambao tunategemewa kuitwa baba au mama na tunaotegemewa kuja kuiongoza jamii kwa baadaye. Kupitia makala haya nitaangazia baadhi ya mambo yanayopelekea maadili kumomonyoka katika jamii zetu. Mosi ni utandawazi. Kutokana na mabadiliko katika nyanja mbalimbali za kimaisha, mambo tuliyofichwa na wazee wetu sasa yako wazi kupitia maendeleo ya kiteknolojia duniani. Ukuaji wa teknolojia duniani umeleta faida na kwa upande mwingine umeleta hasara kubwa sana katika jamii. Vijana wamekuwa wakitumia teknolojia kwa mambo yasiyokuwa na faida kwa jamii. Kupitia mitandao mbalimbali, vijana wanajifunza maadili ya kimagharibi na kusahau ya nyumbani. Wanawake kutembea nusu uchi, wanaume kushusha suruali nusu makalio, kujibadili rangi kwa maana kujichubua, wizi, tamaa ya pesa, mapenzi ya jinsia moja, haya na mengineyo mengi siyo yale wazee wetu waliotuachia. Tunaingilia mienendo ya maadili ya watu wengine. Matokeo yake kunakuwa hakuna usawa katika jamii, heshima baina yetu inatoweka, wakubwa hawahurumii wadogo, mambo yanakwenda zigzaga. Wazee wetu waliona mbali, hivyo kuamua kutuachia mfumo ulio bora wa kuishi na sio mambo ya kimagharibi. Sababu ya pili ni malezi. Katika swala la malezi, walengwa moja kwa moja ni wazazi. Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wazazi tunajisahau sana katika malezi ya watoto wetu. Mtoto hazaliwi anajua kuna hatua anazopitia, ikiwemo kufundishwa jinsi ya kuongea, kuvaa, kutembea na kadhalika. Mtoto hazaliwi anajua kuwa ili upendeze lazima uvae nusu uchi. Hapana. Kwa hiyo ili watoto wajifunze kupitia wazazi, lazima wazazi wawape malezi na mafundisho yatakayowasaidia katika maisha yao ya baadaye. Sababu ya tatu ni uhuru uliokithiri. Kila binadamu ana uhuru wa kufanya jambo lolote isipokuwa yale yaliyo nje ya sheria. Watanzania wote tuko huru kwa sababu nchi yetu inaongozwa kidemokrasia. Uhuru ninaozungumzia hapa ni ule wa ngazi ya kifamilia. Familia ndiyo yenye jukumu kubwa la kulinda mipaka ya uhuru isipitilize. Mtu katika familia akiwa na uhuru uliopitiliza ni rahisi hata kufanya jambo ambalo ni nje ya maadili yetu na asitiliwe maanani. Jambo lolote lapaswa kufanywa kulingana na mipaka yake. Sababu ya nne ni mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali. Zama zimebadilika, dunia imekuwa kama kijiji tofauti na zamani. Wazee wetu waliishi kwa kujuana nyumba hadi nyumba. Kutokana na mwingiliano huo na wageni, wanajamii wamekuwa na shauku ya kufuata maadili ya kigeni ili waonekane ni watofauti wenye kwenda na wakati, bila ya kujali kuwa wanahatarisha vizazi vijavyo. Na mwisho ni ukosefu wa sheria inayolinda maadili yetu. Ili maadili yafuatwe kikamilifu, inatakiwa kuwepo na mwongozo wa kisheria ambao utafanya watu waufuate.
Sasa kukiwa haupo, watu watafanya watakavyo, hata kama ni nje ya maadili ya Kitanzania. Tukiwa na sheria, hata wageni wanaokuja wanajua wanaenda kwenye nchi yenye sheria na maadili yanayopaswa kufuatwa. Kwa kuhitimisha zaidi, ningetoa ushauri kwa wazazi, walezi, wanafamilia na wanajamii kwa ujumla kudumisha maadili yetu. Vile vile serikali inatakiwa kutoa elimu pana ya maadili sehemu mbalimbali ili tu kukomboa taifa letu, kwa sababu waathirika wakubwa ni vijana na watoto wanaokua. Tumefikia tamati ya makala yetu, lakini tamati hii ni mwanzo wa makala nyingine ya Fikra za Kijamii, iwe kisiasa, anga, pamoja na masuala yote ya kijamii. Kupitia hapa hapa Aryan Simba Online TV utajipatia makala nyingine mbalimbali. Basi usikae mbali na chaneli hii. Mtayarishi ni MAHSEN SULEIMAN na msimulizi wako ni mimi Aryan Simba.